Ya, kwa kiasi kikubwa kwa sababu unajua taasisi nunuzi, kwa maana ya wanunuzi ni nyingi ni taasisi. Kwa hiyo makosa mengi ambayo watu wanafanya ni makosa ambayo ni ya kidocumentation zaidi. Watu wanashindwa kuelewa labda mahitaji ya ile zabuni husika, wanatakiwa kama zabuni inataka, yes, unatupa invoice yako, tunaita proforma invoice, lakini wanakuambia hii invoice tunataka pamoja uweke pamoja na leseni yako ya biashara pamoja na cheti chako cha usajili kutoka labda BRELA au vipi, au uweke na namba na NIDA ya wamiliki au vipi, inategemea na yule ambaye ni mnunuzi, yeye anakuwa ana mahitaji gani. Sasa mara nyingi watu wanafanya makosa kwenye documentation, anasahau baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika, au anaweka vitu ambavyo sio sahihi, au anaweka nyaraka ambazo sio sahihi. Anaweza kawa anakuambia kwamba okay, sawa, unataka mimi uniletee ni unisupply hardware, lakini nataka nijue kama, nataka nione kama una uzoefu wa kusambaza vifaa vya umeme hata walau kazi za milioni 10. Basi nionyeshe uthibitisho wa kwamba umewahi kusambaza vifaa hivyo, hata kama ni mkataba au ni nini au nyaraka za mauziano au na nini. Lakini mwingine anasahau kuweka. Taasisi nyingine anakuwa anataka tuthibitishie kama unatoa EFD receipt. Kwa hiyo anakuwa anataka sample ya EFD receipt. Mtu anasahau kuweka. Lakini mfumo huu sasa wenyewe kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kusahau hayo mahitaji kama kuna mahitaji, kwa sababu utakapokuwa una apply zabuni husika, kama zabuni inafanyika kama nilisema mwanzo kwamba kuna baadhi ya zabuni utakuwa na uwezo wa kuziomba na kuzifanyia ndani ya ule mfumo. Ule mfumo una segment au unakuonyesha, inakuwekea maeneo ya kujaza na kuattach zile nyaraka zote muhimu ambazo zinahitajika. Na hivyo kama kuna baadhi ya nyaraka ambazo utakuwa umezikosa, itakuonyesha kabisa kwamba nyaraka hii bado hujaiweka, kwa hiyo jaribu kuipata, kuhakikisha kwamba unaipata ili uweze kushiriki hiyo zabuni husika. Kwa hiyo jambo kubwa ni hilo, lakini mengine ni makosa wakati wa ujazaji wa gharama, na wanasema kwa Kiingereza wanaita unit measure, sijui, lakini wanasema kipimo cha mtu anaweza kawa, taasisi inaweza ikawa inahitaji rim, lakini mwingine akataka rim bundle box ambazo zinakuwa rim sita, mwingine anataka rim moja. Kwa hiyo unit measure pale akakuwekea box, kwa hiyo akimaanisha kwamba ni zinakuwa ni rim sita, ukachanganya ukadhani kwamba anataka rim pieces moja. Kwa hiyo hivyo vyote ni makosa ambayo huwa yanafanyika na yanasababisha watu wanapata changamoto kwenye ujazaji wa bei na kwa kiasi kikubwa makosa huwa ni hayo kwenye documentation na kwenye gharama, makadirio mzigo, labda kama hapa anatakiwa upeleke Manyara, kukadiria vizuri zile gharama, wakati mwingine ana underestimate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio makosa makubwa ambayo naona wafanyabiashara wengi huwa wanayafanya, eventually either wanapata hasara, inasababisha wanakata tamaa au wanashindwa kushinda zile zabuni na vitu kama hivyo.
Na wale wanaoshinda, kuna wengine wanashinda alafu wanajikuta baadaye hawashindi tena au wanatumia vibaya.
Ndio.
Unawaambiaje? Kuna watu wanashinda then wanatumia vibaya ule ushindi au fedha zile.
Ya, kwa jambo kubwa cha kuambia ni kwamba mfanyabiashara yoyote kwanza, ili akue, ni lazima aelewe jinsi ya kutunza cash flow yake vizuri. Kumbuka kunapokuwa unashughulika na taasisi, mara nyingi kwa kiasi kikubwa kuliko ni mara chache ambapo wanaweza kukulipa kwanza ili usupply. Mara nyingi unakuta anataka usupply kwanza ndio akulipe. Kwa hiyo inahitaji mtaji na inahitaji wewe mwenyewe kutunza mtaji na kujitahidi kukuza mtaji wako kwa kiasi kikubwa sana. Wakati mwingine watu wanashinda na kutoshinda.
Kwa sababu hiyo inaweza kama ameshinda, lakini ameshinda kwenye tenda ambayo ameifanya kimakosa. Kwa hiyo ni tenda ambayo gharama zake za manunuzi, gharama zake za cost za kutekeleza mradi zinakuwa ni kubwa kuliko uhalisia. Kwa hiyo anakuta kwamba anatumia milioni 15 alafu anakuja kulipa milioni 10 kwa sababu ali underestimate gharama za mradi husika. Kwa hiyo anakuta anapata hasara. Hasara zile zinasababisha watu wanakata tamaa na nini na nini, lakini hawapaswi kukata tamaa. Watu wanatakiwa wafahamu kwamba unaposhughulika na taasisi inahitaji kunyooka na kuweka nyaraka zako vizuri na kuhakikisha kwamba unaweka umakini na kujitahidi sana kuhakikisha unatunza mtaji wako kwa kadri inavyowezekana. Ili ukue, lazima mtaji wako nao huo unakuwa. Kama ukipata faida kama milioni 1 unakatafuna kote, ina maana utaendelea kubaki hapo hapo. Lakini kama ukijitahidi kwamba kiasi kikubwa sana cha faida unakitunza kama mtaji, ina maana una uwezo wa kuendelea kufanya kazi kubwa na kubwa na kubwa zaidi. Ndio.
Okay, labda pengine kwa wafanyabiashara sasa wa Arusha mnawahakikishia nini katika swala zima hili ambalo tulizungumzia hapa, kwa sababu lengo ni kwa target pia wafanyabiashara wa mkoani kwetu hapa Arusha, mnawahakikishia nini kwa kumalizia? Mfano hata kwenye hizo training pia wanaweza wakashiriki vipi?
Okay.
Yeah.
Cha kwanza kitu ambacho nilikuwa nataka nikiongelee, nikizungumze, mfumo wetu kidogo ume advance kidogo kwamba tunajua kuna watu wafanyabiashara wengi ambao hawajui namna gani wanaweza wakashiriki kwenye tenda. Mwingine amesajili biashara yake lakini hajui aanzaje. Kupitia mfumo wetu tuna portal ya training. Yaani wewe wakati mfanyabiashara hauhitaji wakati mwingine mpaka upate mwalimu aje akufundishe. Pale pale ndani ya mfumo ukiingia kwenye website www.tendazetu.co.tz utabonyeza sehemu imeandikwa start training. Ukifika pale utakuta kuna masomo mbalimbali yamewekwa yanayohusiana na masuala ya biashara na tenda. Kwa kupitia ile sehemu unaweza ukakaa ukajifunza mwenyewe, ukafungua akaunti ukajifunza pale, utaona kuna masomo yatakufundisha. Lakini labda kama umeona labda sijaelewa au unahitaji maelezo mengi zaidi, unaweza kutupigia simu. Sisi hapa tuna platform za tuna training ambazo tunafanya either mmoja mmoja au kwa watu wengi. Umeona, nataka nafasi ya private tunafanya training zinazohusiana na masuala yote yanayohusiana na biashara na tenda. Kama unaona labda sina ujuzi, nimeshiriki tenda mara nyingi lakini sipati, inawezekana kuna sehemu unakosea, inawezekana kuna document una miss, au inawezekana kuna elimu fulani bado hujaipata. Kwa hiyo kama unaona unahitaji nafasi ya kufanyiwa training, basi nafasi iko wazi, unaweza ukatutafuta tukaja, kama hata ni Arusha tukaja, au kama nafasi ya kuja Dar es Salaam tukaja. Lakini pia tunafanya online za training pale pale ambapo wewe upo, unaweza ukawa uko Arusha, sisi tunatokea tuko Dar, tukafanya online training, umeona, then ukaweza kuelewa namna gani unaweza ukaingia kwenye biashara ya hiyo ya tenda ukafanya vizuri na utaona matokeo yake. Utaona tu kwamba this time utakuwa unafanya tofauti na zamani ulivyokuwa unafanya. Lakini pia mimi nazidi kuwasisitiza wafanyabiashara wadogo, hizi platform sio kwa ajili ya biashara kubwa, hata wadogo hizi ni nafasi za kuweza kukuza mitaji yao, umeona? Kwa sababu kufanya biashara na taasisi ambazo ziko rasmi zimetambulika, serikali, mabenki, kila mtu, kila biashara inaweza, ila ni wewe unajiposition. Umeona, ukijiposition kama mdogo basi inakuwa ngumu kubwa, lakini ukijiposition katika namna ambayo unajua naweza kufanya biashara hii, basi unaweza. Watu, changamoto ambayo tunayo wafanya biashara wengi sana wadogo, hatuziweki biashara zetu kwa rasmi. Unaona, tunafanya biashara bado hujasajili, una duka la hardware, unafanya biashara miaka 10 lakini hujapata hata hujasajili, hauna tini. Kwa hiyo sajili biashara yako, uwe na registration za BRELA, tini za TRA, leseni za biashara, utoe EFD receipt, uwe na akaunti ya benki, then unaweza ukashiriki vizuri. Kwa hiyo mimi ni waombe tu warasimishe biashara zao, waweze kujisajili katika mfumo wetu wa Tenda Zetu, then waendelee kufanya biashara.
Okay.
Hata biashara, hata kwa kuongezea, hata hao ambao wanawaona kwamba wamekuwa na biashara kubwa, wanatakiwa tu watambue kwamba walianza wakiwa ni biashara ndogo. Ilianza zikiwa ni biashara ndogo, zikakua zikawa za kati mpaka zikafika kuwa kubwa. Hawakuanza moja kwa moja wakiwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo watambue tu kwamba na wao wana uwezo wa kufikia Upo level hizo, yeah.
Okay. Kuna kitu Mr. Felix before uliniambia kwamba mnaweza pia kumsaidia mtu kupata, yani mpaka yani ukaenda naye kwa hatua kwa hatua kuanzia mwanzo mpaka pengine akashinda, na hata baada ya kushinda mkaendelea kumsaidia. Kuna gharama zozote ama imekaaje hiyo?
Yeah, kuna gharama ambazo sasa hizi gharama nashindwa kuziweka wazi kwa sababu zinategemea na ukubwa wa taasisi.
Aha, sawa.
Kuna taasisi ambayo unakuta biashara ndio inaanza. Hii biashara inaanza, huyu yeye anakuwa limited kwenye kufanya tenda. Kuna baadhi ya tenda hawezi kufanya. Mfano, biashara ambayo inaanza mwaka huu, unakuta kuna tenda inatangaza, tunasema labda benki imetangaza au serikali imetangaza, inasema kwamba tunahitaji mzabuni anayeomba hii tenda awe na financial statement za miaka 3. Automatic tu kuna taarifa ya biashara itakuwa imemtoa. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunafanyia consultation za tenda wa wafanyabiashara, gharama zinatofautiana kulingana na ukubwa wa ile biashara yake, kwa sababu biashara kubwa ataomba tenda nyingi zaidi na biashara ndogo atakuwa limited. Kwa hiyo gharama zetu ziko tofauti hivyo, anakuwa anahitaji anaweza akatutafuta, lakini tunatoa hiyo huduma ya kuwasaidia wafanyabiashara kuweza kushinda tenda, kuweza kuomba tenda na wanakuwa katika nafasi nzuri ya kushinda. Umeona? Ukiwa unahitaji unaweza ukatupigia namba zetu za simu ni 0692 87 22 21 au ukatembelea website yetu www.tendazetu.co.tz au mitandao ya kijamii Instagram Tenda Zetu, Facebook Tenda Zetu, LinkedIn Tenda Zetu na mtandao wa X Tenda Zetu, au unaweza ukaja ofisini kwetu Kijitonyama, Green Acres House second floor. Ukifika hapo ukiulizia tunaenda ofisi ya Tenda Zetu utakuwa umefika.
Okay. Tukimalizia kwako Mr. Daniel.
Yes. Yeah, jambo kubwa ambalo kwa kumalizia naweza kusema kwamba hii ni fursa, hii ni fursa. Mfumo huu umekuja kuwasaidia kama hivyo tulivyosema. Yes, tunafanya consultation, tunalea, huwa tunalea. Sisi tuna background ya kufanya kazi za aina hiyo kwenye makampuni mbalimbali, kwa hiyo tuna experience kubwa wote wawili hapa ya zaidi ya miaka 10 ya ushiriki wa tenda mbalimbali na tukafanikisha kushinda tukiwa kabisa na proven records. Kwa hiyo tunajua mambo mengi ambayo watu wafanyabiashara wanafanya na wafanya makosa, wafanya mbinu mbalimbali ambazo wanatumia zinazowasaidia kushinda kihalali kabisa bila hata kuhitaji msaada wowote kutoka nje. Kwa hiyo tunakaribisha sana Tenda Zetu waje tushirikiane, tushiriki tena mbalimbali, na tunahakikishia kwamba kwa kiasi kikubwa sana nafasi zao za kushinda ni kubwa kubwa kama tukishirikiana nao tukafanya kwa mwongozo ambao tutakuwa tumebadilishana, tutakuwa tumesaidiana kwa mwongozo ambao tutakuwa tumesaidiana ili watashinda na watakuwa.